Yachanua na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi yanavyopita kwa haraka. Tunatembea na kuringa, lakini tunajisahau kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu, kuwa uhai wetu sisi uko mikononi mwa Mungu. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu, hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Sikiliza e mwanadamu unayetamba duniani, na siku zako duniani Bwana ameshazihesabu. Jitoe leo kwake Yesu upate neema yake Bwana, nayo hukumu ikifika utaingia furahani, nayo hukumu ikifika utaingia furahani. Tunakwenda kinyume na Bwana wetu, tukikana maagizo yake kwetu, hukumu ya Bwana nayo yaja kwetu, lakini bado anatupenda sana. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Hatuna haki sisi sote, bali ni neema yake. Ni neema, ni neema, ni neema, ni neema.
Ili atumike kwa kanisa vizuri, atumikie watu wa Mungu vizuri.
Amina.
Ndio maana anaenda katika masomo hayo Na akaniambia anaendelea, anataka kuchukua masters zingine mbili ili apate kuitumikia kanisa hili. He has really motivated me kwa kufikiria jinsi hii kanisa inaweza kutumikiwa vizuri.
Bwana, upepo wavuma, wimbi lina ghadhabu, wimbi hili lina nguruma, bandari si karibu. Hali yetu ufikiri, je, walala Bwana? Twafa maji yawe ni kaburi, ng'amboni kuna shwari. Pepo mawimbi vyamsikia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo naye shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Vitu vyote vyamsikia, tulia, tulia. Vitu vyote vyamsikia, vyatulia. Bwana, nimezima moyo, hamu inazidi tu, na ulionipa upesi, nafanya udhia huu. Dhambi nyingi na uovu vitanizamisha. Bwana wangu upesi ni wewe utakayenitosha. Pepo mawimbi vyamsikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo naye shetani, mawimbi yapataje kuumiza chombo kilicho na Yesu Bwana? Vita vyote vyamsikia, tulia, tulia. Vita vyote vyamsikia, vyatulia. Sasa hofu imekwisha, ni shwari baharini. Nang'aa tena jua letu, ng'amboni kuna shwari. Nami niambie Bwana, nisiwe mimi tu, nami nitafika bandarini, ng'amboni kuna shwari. Pepo mawimbi vyamsikia, tulia, tulia, kama ukali wa bahari, wanadamu, pepo
Beti la tatu, na iwe ombi lako kwamba Mungu, makambi haya yasiishe ukiwa hujanibariki. Na kama una jambo ambalo unahitaji kulifanya katika mwaka mpya baada ya makambi, mwambie Bwana, ninakuomba hili na hili. Na ndio maana kila jicho litakuwa limefumbwa na tutakuwa tu tunaimba tukiomba katika roho zetu. Mungu yuko mahali hapa, na hivyo waimbaji, unibariki Mwokozi. Yesu Mwokozi, utubariki. Tuko miguuni pako. Kila mtu kambariki Mwokozi. Ututazame kwa upendo, tuone uso wako ukituongoza kwa mwaka mwingine mpya tena. Tupe Bwana nia yako, tutembee chini ya ulinzi wako, tutembee chini ya mapenzi yako, na tuonekane mbele zako daima. Tumekaa na Mwokozi aliye haki yetu. Yeye Mwokozi ni haki yetu, utabaki kuwa haki yetu. Nipe Bwana nia yako. Hilo ndilo ombi la kila mmoja wetu katika makambi haya, ili tuonekane mbele zako. Umekaa nasi e Mwokozi, nimekaa nawe Mwokozi uliye haki yetu. Nina haja nawe kila saa, hawezi mwingine. Every eye closed. Kunifaa Yesu nakuhitaji hivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakuji. Nina haja nawe mweza yote, nina haja nawe mweza yote, ni wako kabisa siku zote. Yesu, tunakuhitaji Yesu, hivyo kila saa niwezeshe Mwokozi nakujia. Instrumenti zikiwa zimetulia na kila mtu ametulia, sijajua unamwomba nini Mungu, lakini anza kwa kumshukuru kwamba makambi yaliyopita ulikuwepo, hata kama hukuwa hapa, lakini ulikuwa hai, na tena amekupa neema kuja kwenye makambi kama haya. Lakini mwambie Bwana tena, ikiwa mwaka wako uliopita ulienda ndivyo sivyo, ulienda vibaya, mwambie Bwana, nimehudhuria katika ibada ya leo ya sherehe za makambi, makambi yakiwa yameisha, ni ombi langu kwamba ukanionekanie kwa mwaka mpya tena. Mwambie Mungu kwamba wakati nimehudhuria kwenye mikutano kama hii, ninakuomba baraka za afya, Mweleze vile vyote ambavyo unahitaji. Muombe ushuhuda ambao utakufanya ulete sadaka za shukurani katika mwaka uliopita, kwa maana ya kwamba mwaka ujao umwambie Bwana, kwa kuwa utanitendea nami nakukabidhi haya, unipe nyimbo na sadaka za shukurani katika makambi yajayo. Endelea kumwomba Mungu. Ni muda makini kuliko muda wote, maana hapo unasema na Bwana Mungu wako. Mweleze, mshukuru kwa machache aliyokutendea, muombe kwa mambo mapya unaotaka kwamba akuonekanie. Lakini wakati unaomba, taja kiasi cha fedha ambacho umemshukuru kama sadaka ya shukurani. Na ikiwa hujatoa, mwambie Mungu, sijatoa, ila ninapoketi utaniwezesha kubonyeza simu yangu na kupeleka shukurani yangu kwako. Na hata kama ulitoa ambao haiendani na baraka zako, utamwambia Bwana unisaidie. Kwa kuwa sadaka hiyo sio mimi ninayeipokea, inaenda kwa kazi ya Mungu hapa katika jimbo hili, na Mungu atawavuvia viongozi wakatumia sadaka hiyo kwa kazi mahususi ya Injili. Mwambie Bwana, ikiwa sijakushukuru na hata hivyo ulinipa vitu vingi, niwezeshe kufanya jambo sasa hivi. Endelea kuomba, ni muda wa maombi. Baba na Mungu wetu, baada ya kuwa watoto wako wanaomba, wamekuletea wewe maombi yao. Wengine wanakushukuru kwa sababu ya mambo mengi uliyowatendea. Wengine watoto wao walikuwa wanasoma makambi ya mwaka jana, lakini mwaka huu wanarudi na shukurani kwa sababu watoto wamefaulu, wako kwenye vyuo vikuu. Wengine watoto wao walikuwa darasa la 6 mwaka jana kwenye muda wa makambi kama haya, leo wanarudi na shukurani kwa sababu watoto wao wako sekondari. Wengine walikuwa hawajaolewa, wameolewa, wanakuja na shukurani. Wengine walikuwa hawajaoa, wanarudi na shukurani. Wengine walikuwa hawajapata plot, wamenunua plot kwa uwezo wa baraka zako, wamekuja na shukurani. Wengine walikuwa hawajaanza kujenga, lakini wamejenga, wengine wamemaliza, wengine wameanza. Kwa hali zote wanakuja na shukurani. Wengine walikuwa na afya mbaya katikati ya mwaka, hata hawakuweza kuamini kwamba watakuwa hai mpaka leo. Hao nao wanakuja kushukuru. Baba, wengine tumekuona makambi yaliyopita tulikuwa chini, umeendelea kutupromote. Wengine kwa ajili ya kazi yako, wengine katika serikali, wengine katika mashirika binafsi, wengine biashara zao zimepata kibali, wengine kuna mambo ambayo ni mengi hatuwezi kueleza. Wengine wazazi wao walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa na vitu vingi. Kabla sijaanza kuhutubu mikutano ya Israeli ya makambi, walikuwa wakikuungamia wewe maovu yao, na kwa sababu makambi yamekamilika kwa siku 7 na leo ni siku ya 8, kwa mujibu wa makambi leo ni siku ya sherehe kuu. Baba, nakuomba katika sherehe hii kuu, ikiwa kuna mtu anakuungamia maovu yake, Baba, huyo naye ukamsamehe. Lakini ikiwa kuna mtu ambaye hata anakuambia umsamehe, maana umemtendea hayo yote niliyosema na hata ambao sijasema, lakini Bwana anajua hata kuwa na uhai ni baraka zako.
ila hajakushukuru kwa chochote. Wengine hata ni wageni wametoka makanisa mengine, lakini Bwana umeniwezesha hata mimi kukutolea wewe sadaka kwa makambi zaidi ya 6, na ili kambi la 7 pia nimekushukuru na naendelea kukushukuru Baba. Ikiwa kuna mtu hata ametembea leo, anajua tu kwamba ametembea, lakini ana ushahidi wa shukurani, msaidie anapobonyeza pay bill, anapotoa na kufanya kwa jitihada zake. Bwana upokee sadaka na mioyo yetu ya shukurani. Nisaidie sasa ninapoenda kuhutubu, maana nimeomba kwa shukurani, nimeomba pia baraka mpya za mwaka, na ninaomba utusamee na utupatie kuanza tena upya. Nipe neno lenye nguvu ambalo litaenda kwa wakati, na kila mmoja umtie nguvu kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Amina. Bwana awabariki sana. Ninashukuru sana ombi ambalo nimeliomba wale ambao wamekuwa kwenye makambi. Ni miongoni mwa ombi ambalo linaandikwa katika Biblia, ombi la shukurani kuu ambalo Israeli walikuwa wanalifanya wanapokuwa wamefanya sikukuu ya vibanda. Na hivyo ninawatia moyo kwamba wewe pamoja nami tumeomba, Bwana atawale dua zetu. Mchana wa leo, maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Utakuwa tu makini kunisikiliza kwa sababu kuna speaker zingine inabidi zimepunguzwa ili umeme wa generator ukufikie, at least tufanye ibada. Maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Maisha ya mbarikiwa na nini? Madhabahu. Hebu mwambie jirani yako, maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Ukiona hakupi ushirikiano, geuka upande mwingine. Mungu amekupa watu wengi. Mwambie maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Miongoni mwa jambo la kipekee sana ni maisha, na Mungu ametupa maisha. Hata wewe uliyekaa hapa uko na maisha, lakini nataka nikuambie pia jambo la kipekee. Wakati Mungu amekupa maisha na unaishi kwenye haya maisha, maisha tuliyo nayo yana watu wa aina mbili. Watu ambao wamechagua maisha ambayo ni maisha ya kutembea na Mungu, na watu ambao wamechagua maisha ya kutokutembea na Mungu. Hayo makundi mawili. Wawe wamefanya maamuzi kwa makusudi au kwa bahati mbaya, wawe waliamua au hawajui kama wameamua, lakini maisha yana watu wa makundi mawili. Kundi la kwanza wameamua kutembea na Mungu. Kundi la pili hawajaamua kutembea na Mungu. Na naomba niwaambie wazi, hakuna ambaye yuko neutral. Hata yule ambaye haendi kanisa lolote, hajawahi kuomba ombi lolote, hata huyo ana uchaguzi aliofanya. Na ninaomba niwaambie pia katika makambi haya, sio kuvaa suti au kuitwa mbele na kusimama kunakotosha kusema kwamba umeamua kutembea na Mungu. Kutembea na Mungu ni maamuzi ya kina ya moyoni. Kutembea na Mungu ni uchaguzi wa mtu binafsi. Na ndio maana ilifika mahali Yoshua akatangaza waziwazi, akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ninataka niwaambie kwamba usije ukaishi maisha ukafikiri kwamba ukiwa hujamchagua Mungu kuna kitu.
Kitu hujachagua. Kitendo cha kuto kumchagua Mungu, umemchagua shetani. Kwa hiyo ninaomba niwawekee barabara tunapoenda katika ibada ya leo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 fungu la 19. Deuteronomy, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19. Na tutajikita kwenye haya maandiko na tutaona hotuba hii inavyotupeleka katika utume wetu.
Neno la Mungu linasema, nazishuhudia mbingu
Neno la Bwana linasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwamba nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, nimekuwekea baraka na laana.
na nchi juu yenu hivi leo.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Ninaomba urudie hiyo Bible verse wakati microphone imerekebishwa.
Nazishuhudia mbingu na nchi hivi leo
Nazishuhudia mbingu na nchi hivi leo kwamba
kuwa nimekuwekea mbele yako
Mungu anasema nimekuwekea mbele yako, nimeweka uzima na mauti.
uzima na mauti, baraka na laana.
Sikiliza hivyo vitu vinavyoenda pamoja, uzima na mauti, baraka na sikiliza basi nikuweke sawa. Uzima unaenda na baraka, mauti yanaenda na laana. Rudia hilo fungu ili watu walielewe vizuri.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo
Nazishuhudia mbingu na nchi za hapa Kitale leo na wale wote mnaonifuatilia, kwamba
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti,
anasema Bwana, nimekuwekea mbele zako uzima na mauti,
baraka na laana.
baraka na laana.
Basi chagua uzima ili uwe hai,
Basi chagua uzima ili uwe hai,
wewe na uzao wako.
wewe na uzao wako. Biblia inasema nini? Nimekuwekea uzima na mauti. Kwa hiyo uzima na mauti, baraka na laana. Ukichagua laana, umechagua mauti, yani kifo cha milele. Ukichagua baraka, umechagua uzima, maana hata ujapokufa utafufuka tena. Lakini anasema pamoja na kwamba nimekuchagulia, pamoja na kwamba nimekupa uchaguzi, lakini mimi Mungu ninakuchagulia, chagua uzima. Maana yake chagua baraka. Hivi nyinyi mko pamoja na mimi? Mnaenda sawa na mimi? Nasema hivi, Mungu anasema chagua baraka, maana ndani ya baraka kuna uzima. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wale tunaenda pamoja wapunge mkono namna hii. Kwa hiyo ninatamani basi, kwa sababu ni muhimu kuchagua, nikaangalia kwenye Biblia nani ambaye ni mfano wa kudumu. Sijajua hii microphone imepata ugonjwa gani, lakini nitasonga. Maana nimejua shetani yuko tu, anajua how strong is the sermon, but I know at last Jesus wins. Jamani, Bwana asifiwe. Endelea tu kunifuatilia. Na nina habari njema. Ukiona mtu amelala, ujue kuna njia amechagua. Ujue kuna njia amefanyaje? Kati ya hizi mbili kuna njia amefanyaje? Kwa sababu hutaki alaaniwe, utamnongoneza, umechagua laana kweli. Alafu utaona atainuka. Jamani, Bwana asifiwe. Saa zimesonga, kwa hiyo lazima uwe makini usipitwe. Kwa sababu njia ziko mbili, kwa sababu kuna baraka na laana. Ninakuja nikiwaambia pia wazi, kwenye kila njia kuna madhabahu. Nasema kwenye kila njia kuna madhabahu.
Kuna madhabahu ya Mungu na kuna madhabahu ya shetani. Lakini mwisho wa madhabahu ya Mungu ni baraka na uzima. Lakini mwisho wa madhabahu ya shetani ni laana na mauti. Na ndio maana nataka nikwambie, nifuatilie vizuri. Naomba kurudia tena. Kwenye kila uchaguzi kuna madhabahu. Kuna madhabahu kwenye maisha ya laana na kuna madhabahu kwenye maisha ya baraka. Na kwenye kila madhabahu kuna anayeabudiwa. Kwenye madhabahu ya mauti na laana kuna shetani, lakini kwenye madhabahu ya uzima na baraka kuna Kristo. Hivi nyinyi watu mnanishangaa ama tunaenda pamoja? Kama unanibarikiwa ninavyoendelea, punga mkono tena namna hii. Muulize jirani yako, uko kwenye madhabahu gani? Nimekuambia hivi, iwe umechagua ama hujachagua, lazima uwepo kwenye madhabahu. Na kwenye kila madhabahu kuna mtu anaabudiwa. Nasema kuna mtu anaabudiwa. Madhabahu ya laana, iwapo imebainishwa kwamba mwisho wake ni mauti. Lakini nisikilize hivi, shetani amepata watu wengi. Iwapo madhabahu ya Kristo ina baraka na uzima, lakini bado Kristo hana watu wengi. Ningekutia moyo katika fungu hili ambalo tumesoma, chagua leo, chagua leo kuondoka kwenye madhabahu ya shetani uingie kwenye madhabahu ya Kristo. Hebu basi tu ground kwenye Biblia, maana what a sensitive topic is this. Unaweza ukawa umetembea na usijue kwamba uko nje ya mlengo wa imani yako na imani yangu. Ndugu zangu, nikamchagua. Wako watu ambao walitengeneza madhabahu, na kwenye Biblia mtu wa kwanza ambaye alimtengenezea Mungu madhabahu ni Nuhu. Nuhu ndiye alitengeneza madhabahu. Ni kweli Kaini na Abeli walienda wakatoa sadaka, lakini Biblia haisemi kwamba walijenga madhabahu. Lakini Nuhu alipotoka kwenye safina akaona wema wa Mungu. Baada ya kutoka kwenye safina, Nuhu alijenga madhabahu. Nimesema Nuhu alijenga nini? Maisha ya watu waliojenga madhabahu yako mengi, lakini nimemchagua aliyeitwa Ibrahimu, baba wa imani. Na kwa muda kidogo lau katika mchana wa leo ninatamani Bwana atupeleke kwa haraka tuone Ibrahimu na maisha ya madhabahu, na tuone ya kwamba Ibrahimu anatengeneza madhabahu baada ya kitu gani. Mwanzo sura ya 12. Tutadumu katika kitabu cha Mwanzo tukisoma, na ninakuomba unifuatilie kwa neema ya Bwana. Kuna kitu Mungu ananiambia kwamba uwaambie watoto wangu, maana natamani watembee hapo kwenye madhabahu. Hapo ndipo kuna scriptures, hapo ndipo kuna mission, hapo ndio kuna kila kitu. At the altar there where life is. Na kwa hiyo natamani twende vizuri, na ninajua kwamba katika somo kama hili usipokuwa makini unaweza ukaondoka ukiwa bado nje ya madhabahu. Mwanzo 12. Naomba msomaji ukanyage fungu la kwanza alafu usome kwenda hadi fungu la 5. Twende kwa haraka kidogo.
Neno la Bwana linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio,
Nitawabariki wakubarikio,
naye akulaanie nitamlaani,
nitawalaani wanaokulaani, na katika Wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye.
Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, akaenda pamoja naye Lutu.
Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Abrahamu akamchukua Sarai mkewe
Abrahamu akamchukua Sara mkewe na Lutu mwana wa ndugu yake.
na Lutu mwana wa ndugu yeye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamevipatia na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani,
Soma msomaji. Ndio, na hao watu aliyowapata huko wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani,
wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani.
nao wakaingia nchi ya Kanaani. Tulia pale kwanza. Ibrahimu anaondoka akiwa na miaka mingapi? Kusanyiko, niko na watu kumbe, naomba sauti yako ili nikuelewe kwamba unanielewa. Alikuwa na miaka mingapi? 75. Anapokea wito, anaambiwa chukua njia, maana sasa yuko hapa Harani, ametoka na baba yake kule Uri wa Kalidayo. Baba yake amefanya mzaa na baraka, amechagua madhabahu na akafia kwenye hayo madhabahu ya Harani, madhabahu ambayo Mungu hakuyakusudia. Ibrahimu akiwa na miaka 75, nimesema akiwa na miaka mingapi wapendwa? Anapokea wito, na ni habari njema katika mchana wa leo ambayo ninayo. Ibrahimu alipopewa wito, alipokea wito. Hivi nyinyi mko kweli? Nasema alipopewa wito, alipokea wito. Unajua unaweza ukapewa wito, lakini kupokea wito ni jambo la pili. Nami katika mkutano wa makambi hapa katika Amazing Discovery, na watu wote mlioko hapa, sijui una miaka mingapi, sijajua una miaka mingapi ulipoketi, lakini mwenzetu Ibrahimu alipata wito wa kuwa mbarikiwa akiwa na miaka 75. I don't know how old are you. Unaweza ukawa chini ya miaka ya Ibrahimu, unaweza ukawa zaidi ya miaka ya Ibrahimu, lakini mchana wa leo katika ibada ya muhimu kiasi hiki, namuomba Bwana, ninasema namuomba Bwana akupe wito wa mibaraka mchana wa leo, na wewe upokee kwa jina la Yesu. Nasema upokee kwa jina la Yesu. Huu sio wito wa kawaida. Huu ninataka niwaambie, wito wa maisha ya baraka ni wito wa kutembea na Bwana. Sio wito wa kutembea unavyotaka, sio wito wa kufanya unayotaka. Unapopewa wito kama huu na ukakubali kuupokea, ninasema tena, hata maisha ya dhambi yanaanza kukoma kwa jina la Yesu. Hutembei kwa maelekezo yako, hutembei unavyotaka. Never, never. Mtu yeyote anayepokea wito anayaacha maisha ya kujiongoza, anaingia kwenye maisha ya kuongozwa na Bwana. Sijajua kama kuna mtu ananielewa hapa. Natamani katika mchana wa leo uamue useme kwenye makambi haya, kuanzia leo mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Mwambie jirani yako kweli, mwambie mimi ni mbarikiwa. Hadi wewe unajionea wivu unasema kidogo namna hiyo. Hebu mwambie jirani yako mimi ni mbarikiwa. Mwambie tena wewe ni mbarikiwa. Mwambie kwa nguvu, mwambie nimeamua kutembea na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. I feel the presence of God in here. Ninataka niwaambie hayo maisha siyo ya kawaida. Is no longer ordinary life. Hayo sio maisha ya kawaida. Unakata utepe, unasema kwa sauti, kuanzia leo sitajiongoza, kuanzia leo nitaongozwa na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kwenye biashara yako utaongozwa na Bwana. Kwenye ndoa yako utaongozwa na Bwana. Kwenye kazi yako utaongozwa na Bwana. Kaunti hii itaongozwa na Bwana. Kila mtu ataongozwa na Bwana. Maisha ya baraka ni kukataa Ongoza na kusema ninajitegemeza katika mikono ya Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Kama unanielewa punga mkono katika mchana wa leo. Mwambie tena jirani yako, wewe ni mbarikiwa. Sasa umenuna hivyo ataelewa ubarikiwa hawajawahi nuna. Mwambie tena jirani yako kwa tabasamu, wewe ni mbarikiwa. Mwambie hivi, amua kutembea na Bwana. Jamani, Bwana asifiwe. Wapendwa, Bwana asifiwe. Wangapi wanasema mchungaji, katika muda uliosalia tupeleke kwenye barabara ya mbarikiwa? Wangapi wanataka tutembee kwenye hiyo barabara? Wangapi wataenda na mimi kituo cha kwanza hadi cha saba? Kama uko na mimi funga mkono kidogo. Haleluya! Lazima ukipokea wito utembee kwenye huo wito. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. The call to be a blessed man, a blessed woman, sio wito wa kawaida. Sasa hebu tuangalie Ibrahimu amepokea wito. Madam Katibu Mkuu wa kaunti hii, ninatamani hata leo upokee huo wito. Huu wito baba yake alipewa, lakini hakuuweza, hakutembea kwa huo. Lakini Ibrahimu alipopewa, Biblia inasema akaondoka. Jamani, Biblia inasema akaondoka. Oh jamani, akaondoka. Kuna mahali lazima uondoke. Ukishapokea huo wito, kuna mahali utaondoka. Utaondoka kwenye nyumba za waganga, utaondoka kutegemea waganga wa kienyeji, maana ukipokea huo wito unaondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Ukipokea huo wito wa kuondoka, unaondoka mpaka kwa mpango wa kando. Mwambie ondoka. Mwambie jirani yako ondoka. Nikisema kitu, wewe kazi yako ni kumwambia ondoka. Nasema ukipokea wito unaondoka kwenye mpango wa kando. Mbona hamsemi ondoka? Kama umekaa na mtu mko naye kule, mwambie hivi tuondoke. Jamani, Bwana asifiwe. Nimesema hivi, ukipokea wito unaondoka. Nasema ukipokea wito unaondoka. Walionielewa wapunge mkono namna hii. This is the worship where God is in it. Na sasa ndio ninaanza. Nasema ukipokea wito kwa waganga wa kienyeji unaondoka. Sasa simwambie jirani yako ondoka. Aya. Nasema ukipokea wito kwa waganga wa kienyeji unaondoka. Ukipokea wito mambo ya kwenda kwa wakeza wenyewe unaondoka. Ukipokea wito mambo ya kudandia waume za wenyewe unaondoka. Ukipokea wito maisha ya ulevi unaondoka. Ukipokea wito kiburi kinaondoka. Ukipokea wito utaanza asubuhi kwa kazi ya kuomba mbele za Bwana. Angapi wanasema mimi naondoka? Oh, mimi naondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Ukipokea wito hata kuchezea wasichana wa wenyewe unaondoka. Ukipokea wito hata kuwachezea vijana wa wenyewe unaondoka. Ukipokea wito unaondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa niwaambie, ukipokea wito hata maisha ya matoleo yanabadilika, maana uchoyo unaondoka. Unaondoka. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, Ibrahimu akaondoka. Unajua leo ni kuongea, tunaongea huku tuna enjoy somo. Mwambie jirani yako, Ibrahimu akaondoka. Mwambie na wewe ondoka. No wonder katika mambo yote haya kuna mtu hajaongea chochote, huyo naye ni hatari. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kuto kuongea ameondoka. Jamani, haleluya. Tutembee katika hiyo barabara. Nilikuwa nataka kuwaleta katika wazo la kuondoka. Unapopokea wito wa baraka, ni sharti, ni lazima uondoke. Nasema ni lazima uondoke. Unaondoka. Hebu sasa tuone akaondoka. Fungu la 6 Linatupatia mwanzo wa madhabahu ya kwanza. Fungu la 6 na la 7, Mwanzo 12. Kanyaga twende msomaji.
Abrahamu akapita katikati ya nchi
Abrahamu akaanza kutembea. Sasa safari imeanza, safari imeanza. Ameiacha sasa Haran, anapita katikati ya nchi.
mpaka mahali patakatifu pa Shekemu,
Akaenda mahali patakatifu pa Shekemu,
mpaka mwaloni wa More
akafika katika mwaloni wa More na Wakaanani
na Wakanaani. Siku zile walikaa katika nchi hiyo.
waliokaa katika nchi hiyo. Fungu la 7,
Bwana akamtokea Abrahamu akasema,
Bwana akamtokea Ibrahimu akasema,
uzao wako nitawapa nchi hii.
uzao wako nitawapa nchi hii.
Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea.
Naye Ibrahimu akamjengea Mungu madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Ukianza safari, oh, ninataka niongee na huyo mtu mmoja ananiambia, Pastor, nimekuwa nikiteseka kwenye ndoa, nimekuwa nikiteseka kiuchumi, nimekuwa nikiteseka kama kijana, nimekuwa nikiteseka kwenye maisha. Ninakupa wito, acha maisha ya dunia hii, tembea kama Mungu atakavyo, anza kuondoka. Ayaya, nasema anza kuondoka, maana ukiondoka, pastor, district pastor, mshiriki yeyote aliyeondoka Bwana humpokea. Oh, kuna watu wanaanza kunielewa. Nasema ukianza kuondoka, Bwana anaanza kukutokea. Huwezi kutokewa na mapepo, huwezi kutokewa na shida, huwezi kutokewa na maadha ya dunia hii. Wote walioanza safari ya kuondoka kwenye mtindo wa maisha ya dunia hii, habari njema ni hii mchana wa leo, Bwana ataanza kuwatokea. Atawatokea katika maisha yao, ndoa yao Mungu atawatokea. Hata kama ilikuwa ivunjike, Mungu atawatokea. Wale wote wanaoanza safari kwenye masomo yao, Mungu atawatokea. Kwenye biashara zao, Mungu atawatokea. Kwa chochote wanachofanya, Mungu atawatokea. Kwa hiyo pastor, mbona mimi simuoni Bwana kwenye maisha yangu? Ninakuambia hujaanza safari. Ukianza safari utamuona Mungu akikutokea. Nimesema utamuona Bwana akikutokea. Ndio wale wanaoimba, wanaimba wanasema, na kwa imani namwona Bwana aniletea malaika wana. Hao wataona. Na mimi nataka nikuambie kwa nini tunao washiriki ambao hata imani yao wanaoiabudu hawajawahi kuifurahia, wako na mchanganyiko, hawajatoka bado. Nami nimekutia moyo haya, baada ya makambi haya, mwambie mpango wa kando nimeondoka. Mwambie yule ambaye mlikuwa mnafanya naye dili mbaya, nimeondoka. Ukianza safari baada ya kuondoka Ibrahim, Biblia inasema Bwana akamtokea. Jamani, Bwana akafanyaje? Wanaonifuatilia wapunge mkono namna hii. Ninatamani Bwana akutokee. Nimesema natamani Bwana akutokee. Hata watu waseme huyu Mungu amemtokea. Hata watu waseme huyu kuna kitu Mungu anafanya kwenye maisha yake. Ukianza safari Mungu anakutokea. Lakini habari njema ni hii, kila anapokutokea utajenga madhabahu. Jamani, utajenga madhabahu. Amekutokea, watoto wako wamefaulu, wanaenda shule, utarudi kwenye madhabahu. Amekutokea, umeona hiki na kile, utarudi kwenye madhabahu. Wale wote ambao wameanza safari, Mungu anawatokea, anawatendea makuu na kuwatamkia makuu, na kila wanapoyapokea wanajenga madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe. Tunasikia huko nje kwamba watu wanapoenda, hata kule Tanzania ndio waganga wamejaa sana. Ukienda wanakudai sadaka, wanakudai uingie kwenye madhabahu. Nina habari njema, madhabahu yetu ya Kikristo tunamuona Kristo kama kafara na fidia ya dhambi. Jamani, kama fidia ya dhambi.
Tunachomletea ni moyo wa shukurani, ni kumwonyesha asante kwa aliyoyatenda. Madhabahu, nasema tena madhabahu. Kwa hiyo madhabahu ya kwanza yanaitwa Shekem. Hebu sema Shekem. Bwana akamtokea Ibrahimu akajenga madhabahu ya kwanza yanaitwa Shekem, kwa sababu nataka nikupeleke mahali na Bwana ana jambo na wewe na unatamani kumsikia Mungu akisema katika mchana huu, hata wakati mchache uliobaki. Madhabahu ya pili, hiyo hiyo kitabu ambacho unasoma Mwanzo 12 fungu la 8, uyaone madhabahu ya pili.
Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Bethel,
Kisha akaondoka tena. Biblia inasema safari yake ya kwanza alifika kwenye mialo ya More na katikati ya kufika Kanaani. Alipoona tu hivyo na Bwana akamtokea akamwambia, nchi yote hii nitakupa wewe, na akaanza tu kuona mianzo yake, akatoa nini jamani? Akajenga nini wapendwa? Madhabahu yanaitwa Shekem. Sasa anaenda mbele tena, hebu msomaji kanyaga twende.
akapiga hema yake.
Akapiga hema yake,
Alikuwa na Betheli upande wa magharibi
alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki.
na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko,
Akamjengea Mungu huko madhabahu, akaliitia jina la Bwana, na kanisa liseme amina.
akalitia jina la Bwana.
Unajua, awamu ya kwanza amejenga madhabahu, Mungu amemtokea, maana kuna safari ametembea. Lakini naye habari njema, alipoendelea mbele tena kidogo, akaona safari inaendelea na Bwana anazidi kumtokea. Kila Bwana alipomtokea akajenga madhabahu. Ni nini ambacho nataka nikuambie? Ukitaka kutembea na Mungu, kila anapokutokea mjengee madhabahu. Sijui kama niko na watu hapa. Oh, ninasema kitu kikubwa. Ukitaka kutembea safari yako na Mungu, chochote atakachokutendea usiache kujenga madhabahu. Kuna mtu ninasema naye hapa kidogo. Kama huko si unipungie mkono namna hii. Mwambie jirani yako maisha ya madhabahu. Mwambie tu ili anielewe, mwambie maisha ya madhabahu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Umeona mtoto amefaulu darasa la 6, acha kwenda kuandaa party na luxurious life huko nje, mlete mtoto kwenye madhabahu. Umeona amefika form 4, mlete kwenye madhabahu. Umenunua ploti, ilete kwenye madhabahu. Umeoa mke, mlete kwenye madhabahu. Mmezaa mtoto, mlete kwenye madhabahu. Kila kinachofanywa na Mungu akikutokea kwa lolote lile, usiwe nje ya madhabahu. Kwa nini ndoa zinatutesa? Hatujawahi kuzileta kwenye madhabahu. Kwa nini watoto wanatutesa? Wanapiga hatua, hatujawahi kuwaleta kwenye madhabahu. Kwa nini biashara zetu zinakwama? Hata tulipokea faida hatujarudi kwenye madhabahu. Kwa nini maisha yetu yanakuwa mabaya? Mtu tu amechaguliwa kama mimi kuwa director, anaanza kujisikia, anajionyesha. Leta huo director kwenye madhabahu. Nyenyekea. In all and whatever that God shall do, go back to the altar. I say go back to the altar. Hivi nyie watu wa Mungu mnanielewa? Hiyo direction ninayoenda, ukinielewa umeishi maisha mengine kabisa. Jamani, Bwana asifiwe mchana wa leo. Wapendwa, haleluya. Ninakuita uje kwenye madhabahu. Madhabahu ya kwanza Shekemu, madhabahu ya pili Betheli. Sasa ngoja niwaambie Mungu alichofanya. Ibrahimu alipotoa hii sadaka, njaa ikaja. Ninaomba nitoe tamko, ukikaa madhabahuni sio tangazo kwamba matatizo yamekwisha, ila ni tangazo kwamba wote walio madhabahuni wana uhakika wa uwepo wa Bwana. Ndio maana Ibrahimu alienda na mkewe Sara, hata akadanganya kwamba ni dada yake, wakashuka Misri, maana wametoa sadaka kwenye madhabahu mara ya pili na baraka zimehakikishwa. Lakini njaa ilipokuja wakaenda.
Nataka nikupeleke mahali ambapo pana neema ya ajabu sana. Walipoenda, angalia, hata kwa kuwa amekosea, amedanganya, lakini kwa sababu amekosea akiwa madhabahuni, anapata rehema madhabahuni. Haya. Nasema aliyepotea akiwa madhabahuni ni tofauti na aliyepotea nje ya madhabahu. Kwa sababu at the altar there is grace. Hivi nyinyi bwana, hivi amina zenu mnatoaga tumboni. Nasema at the altar there is grace. Amekosea kabisa, lakini Mungu anaona huyu ni mwanangu na bado anakuwa kunielewa, lakini kwa sababu hajatoka madhabahuni, nitamtetea hata katika kosa lake. Jamani, nitamtetea hata katika kosa lake. Na unajua baadaye Ibrahimu aliungama. Wale ambao wanaishia kusema kwamba alidanganya, alipoitwa na Farao alisema wazi, niliogopa. Alisema wazi kwamba nilifanya nini? Ukiwa kwenye madhabahu, sio garantii kwamba utakuwa perfect January to December, lakini nataka nikuambie ni walioko madhabahuni wana uhakika wa neema. Jamani, Bwana asifiwe. Wanaonielewa tena wapunge mkono namna hii. Haleluya. Ndio maana tukasikia ni kwa neema yake. Ni neema. Jamani, ni neema. Lakini hiyo neema kama haijakukuta kwenye ground yake, haiwezi kufanya kazi. Nasema haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ninatamani ikupeleke mahali Ibrahimu akakosea, lakini angalia, Mungu akamjalia kwa kuwa alienda kule na mifugo, alienda kule akiwa na ujuzi wa kuchimba visima, ameenda kule akiwa anafanya mambo akiwa na Mungu. In that very short moment akawa tajiri sana. Oh, hilo hamtasema amina, maana utajiri na Uadventista ni kama maadui. Nasema akawa tajiri sana. Jamani, nasema akawa tajiri sana. Lakini kilichonifurahisha Mr. President, alipokuwa tajiri, hii nayo pointi inanifanya niwe na raha sana. Alipokuwa tajiri hakukoma kwenda madhabahu. Hilo ningekuwa wewe ningesema amina kubwa sana. Nasema alipokuwa tajiri mno bado hakukoma kwenda madhabahuni. Kuna watu tu hapa walikuwa, yani alikuwa mshiriki mzuri, alipoandikwa tu kazi anaanza tena kutuongelesha eti you know I become so tired. Very tired by the way. Committed. Ningependa kwenda church lakini vile venye nimechoka. Unaona mtu akishaolewa na maombi anaacha. Akishaoa na maombi anaacha. Alikuwa hana watoto, akishapata na Ukristo unashuka. Maintain the life of the altar in any ways, in any level. Tunao washiriki wanatusumbua sana Mr. President. Wanatusumbua sana. Tangu wamepata cheo wanataka hata namna ya kuambia watoe camp offering ibadilike. Twende kwao na maneno mengi. Twende tumevaa na tai, alafu wanatuuliza hivi, nyie wazee, are you oriented? Are you what? Oriented. President mzima anaenda kuomba hela ya kujenga field, anaulizwa, is the field oriented? What is this all for? Kuna watu wanatu challenge. Kuna watu wanatu challenge. Lakini nataka niwaambie wasiwasumbue, wameshatoka nje ya madhabahu. Ninampenda Ibrahimu. Mimi nimesema nampenda Ibrahimu. Jamani, mimi nampenda Ibrahimu. Utajiri ulipoongezeka ndipo maisha ya madhabahu yaliongezeka. Na kwa sababu kuna mahali nakupeleka hivi, na mchana wa leo Mungu anataka aseme na wewe katika vifiko vya ajabu. 13 Mwanzo. Na naomba tu ujitie moyo kusoma hayo maandiko. Kuna mahali unaenda pa kipekee. Mwanzo 13 fungu la kwanza.
Neno la Bwana linasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri,
Neno la Bwana acha liseme. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe,
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho,
akapanda na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye.
na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Ndiyo fungu la pili nalipenda.
Naye Abrahamu
Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana, wa mifugo, wa fedha na kwa dhahabu.
alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Jamani, Bwana asifiwe. Alikuwa tajiri namna gani? Hiyo mimi niliwaambia Wasabato wako na shida nayo. Nimesema alikuwa tajiri namna gani? Hebu waliosikia hiyo sana wapunge mkono namna hii. Haleluya. Sasa Mr. Ministerio, acha niwasomee fungu kwamba kuwa na hizo mali ni karama ya Mungu. Nilisoma katikati ya wiki na wote mliokuja hapa nataka muondoke na hiyo verse. Kuwa na hela na kuzienjoy na kumfanyia Mungu kazi ni karama ya nani? Soma hiyo Biblia, Mhubiri 5:19 tukienda. Kuna watu wameendekeza uvivu na wana standard yao ya maisha kwamba ukivuka hizi hela utaonekana hauna maisha. Na nataka niwaambie tukatafute hela, maana hela ni za kwetu na ni karama ya Mungu.
Mhubiri,
Hivi kwenye kazi ya msemi amina. Nimesema tukafanye kazi tupate hela, ni karama ya Mungu. Hebu soma hiyo fungu.
Mhubiri,
Nimesema Mhubiri 5 fungu la 19.
asante sana. Neno la Bwana linasema,
Kwa hiyo wewe msomaji, nilikupa hili fungu ukalisahau. Fungu la maana kiasi hiki, hebu soma twende.
asante sana. Tena kwa habari za kila mwanadamu,
Tena kwa habari za kila mwanadamu, na kama wewe ni mwanadamu sema amina.
amina,
Kwa habari za kila mwanadamu
ambaye Mungu amempa mali na ukwasi,
ambaye Mungu amempa mali na ukwasi
akamwezesha kula katika hizo
akamwezesha. Biblia ya Kiingereza inasema mtu aliyepewa riches and wealth and the ability to enjoy,
na kuipokea sehemu yake
na kupokea sehemu yake.
na kuifurahia
Ngoja kwanza, kupokea portion yake unatakiwa ujue hata kama utapewa mamilioni, it is not all that is yours. Nyingine ni ya Mungu, nyingine ni ya kuwasaidia wengine, na ile portion kidogo utabaki nayo ndio yako. Usile yote. Mbarikiwa anayepewa na Mungu anabakia na portion yake. Nasema anaridhika na portion yake. Kwa Mungu anapeleka, kwa wengine anatoa, na ya kwake anaenjoy kwa jina la Yesu. Malizia.
mali yake.
Na kufurahia mali yake.
Hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Jamani, hiyo ndiyo karama ya Mungu.
Amina.
That is the gift of If you understand that one, can you wave please with me?
God.
Tell your neighbor, have that gift. Mwambie kuwa na hiyo karama. Jamani, Bwana asifiwe. Ibrahimu alikuwa na hiyo karama na akawa bado anatembea na Mungu. Fungu la 3 na la 4, kanyaga twende.
Fungu la 3 na la 4.
Ndipo muone tajiri anaenda madhabahuni.
Kitabu gani?
Mwanzo 13 mzee, nimekurudisha kule.
Asante.
Mwanzo 13 fungu la 3 na la 4. Kanyaga twende mzee, ili watu wasije wakapotea kwenye anga la neno la Mungu.
Neno la Bwana linasema, akaendelea kusafiri kutoka kusini
Neno la Bwana linasema akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli.
mpaka Betheli, mahali pale palipokuwa hema yake ya kwanza,
Ile hema ya kwanza akaikumbuka, kati ya Betheli na Ai.
kati ya Betheli na Ai. Ai. 4.
4,
Napo ndipo palipokuwa na madhabahu
napo ndipo palipokuwa na madhabahu, kanyaga twende, aliyofanya hapo mwanzo.
aliyofanya hapo mwanzo, naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo.
Naye Abrahamu akaliitia jina la Bwana hapo. Jamani, Bwana asifiwe. Akatoa bado, akaenda bado madhabahuni. Dada, kwa kuwa umepata kazi, acha kuchelewa ibada, endelea kuja ibadani kwa wakati, toa zaka na sadaka, nyenyekea, kaa madhabahuni, kaa madhabahuni. Na kutia moyo, kuolewa sio mwisho wa Ukristo. Na kutia moyo, kupata watoto sio mwisho wa Ukristo. Kuwa na cheo sio mwisho wa Ukristo.
Endelea kumwambia Bwana kwenye kila hatua ya maisha yangu na kuomba niwe madhabahuni pako. Ni kama ramani yetu inaenda katika miisho yake. Na natamani sasa ile sura ya 13 mstari wa 14 hadi 17 tunaona madhabahu. Unajua hapo katikati wamekuwa matajiri, najaribu kupatia summary. Lutu akachagua bonde lake, Ibrahimu akabaki kwake, maana wafanyakazi wameanza kugombana na wabarikiwa hawawezi kugombana. Akaamua ampe kipande chake abaki na chake. Baada ya kuwa peke yake, Mungu akamwambiaje? 14 hadi 17 sura ya 13 Mwanzo.
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo
Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako. Anamwambia katazame tena kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi.
upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo
Anamwambia tena, nchi yote hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako.
nitakupa wewe na uzao wako hata milele,
Endelea.
na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika.
Nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi, uzao wako nao utahesabika. Twende, ondoka ukatembee.
Ondoka, ondoka ukatembee katika nchi hii,
Mungu anamwambia katembee uone ukubwa wa baraka nilizokupa.
katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Nenda kwenye mapana yake, nenda kwenye marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo.
Basi Abrahamu akajinyongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa katika mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu. Kanisa liseme amina. Ngoja nikwambie, mali zitaongezeka ukianza hii safari. Nyinyi hamjanielewa jamani, maisha yatabadilika ukianza hii safari. Nasema ukianza safari ya maisha ya mbarikiwa na madhabahu, mambo yatabadilika. Oh, nasema mambo yatabadilika, lakini sharti ni hili: kadiri Mungu anavyokuongeza. Ulikuwa na nyumba moja, unajenga ya pili. Ulikuwa na ploti moja, unanunua ya pili. Ulikuwa na mtoto mmoja, unapata wa pili. Ulikuwa hujaolewa, unaolewa. Ulikuwa na hiki huna, unakuwa nacho. Kadiri safari ya maisha yako ya mibaraka inapoongezeka, Mungu anachodai ni hiki: kwa kila nitakapokubariki, madhabahu usiondoke. Jamani, Bwana asifiwe. Hiyo ni madhabahu ya ngapi? Hivi niko na watu. Hiyo ni madhabahu ya ngapi? Ya kwanza ilikuwa Shekem, ya pili ikawa, na ya tatu ikawa Betheli. Si alirudi tena? Ah, kumbe mko sawa mliosema nne, si ni kweli? Madhabahu ya kwanza, twende pamoja. Madhabahu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne Hebron. Ya nne ni nini? Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi yule ambaye anaonyesha kutoyajua haya madhabahu ana ya kwake? Nimesema ya kwanza yanaitwaje? Ya pili, ya tatu, alafu ya nne. Kwani mimi ndiye nimesema ama maandiko yamesema? Jamani, Bwana asifiwe. We are grounded in the, kuna mission tuna focus hapo. Ndio nataka nikupeleke, maana as we ground we shall come to the focus. Kwa hiyo madhabahu ya nne yakawa Hebron. Mungu amembariki sana Ibrahimu, hata mpaka Lutu ameenda kipande yake, hawawezi tena kukaa pamoja, maana mali zimekuwa nyingi, lakini bado akajenga madhabahu. Wapendwa, sura ya 14 sasa, nenda pamoja nami. Soma fungu la 17, sura ya 14. Ukitembea na mimi kwenye ramani, kuna mahali Mungu anatupeleka katika maisha yake. Sura ya 14, soma kidogo.
Abrahamu aliporudi kutoka kumpigia Kedorlaoma,
Wewe haitwi hivyo, anaitwa Kedorlaoma.
asante Kedorlaoma.
Sasa mimi niko hapa alafu unakoseaje? Twende vizuri.
Abrahamu aliporudi
Abrahamu aliporudi
kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, Mfalme wa Sodoma akatoka mlaki kutoka katika bonde la mawe,
Kedorlaoma, ndio sawa, twende. Mfalme wa Sodoma. Maana Ibrahimu alisikia kwamba Sodoma imevamiwa, akaenda kumsaidia ndugu yake Lutu, nalo ni bonde la mfalme.
nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu
Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai,
akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana, akambariki.
Akambariki akasema,
Ai jamani, Mungu akambariki Abrahamu. Jamani, akambariki Abrahamu.
Amen.
Maana ukiwa umebarikiwa, hata mwingine akipata shida utaenda kumsaidia. Wanaonielewa watasema amen.
Amina.
Ukibarikiwa, roho ya uchoyo inaondoka, roho ya kusaidia inakuja. Jamani, haleluya.
Amina.
Sasa akamsaidia. Alafu Melkizedeki mfalme wa Salemu, ambaye wale ambao wanasoma Agano Jipya watajua ya kwamba ili neno Melkizedeki ni Kristo mwenyewe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Alipombariki, songa mbele sasa, songa mbele.
Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi.
Ibrahimu alipobarikiwa na Mungu muumba wa nchi,
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
akasema na ahimidiwe Mungu aliye juu sana,
aliyewatia adui zako mikononi mwako.
aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Abrahamu akampa fungu la kumi,
Abrahamu akampa fungu la ngapi?
la kumi la vitu vyote vyote.
La vitu vingapi? Jamani, fungu la 10 la vitu vingapi? Abrahamu alipobarikiwa akatoa fungu la 10.
Amina.
Hiyo amuisemei amina. Nimesema akatoa fungu la 10. Jamani, akatoa fungu la 10 la vitu vingapi?
Vyote.
Wakili, ulifundishwa katika wiki hii, hauwezi kumwona mbarikiwa anapewa kila kitu na Mungu, anavuka madhabahu kwa madhabahu, anavuka levo kwa levo, akazuia. Kumbuka sasa huyu ni tajiri, akatoa fungu la 10 la vitu vingapi wapendwa? Jamani, la vitu vingapi wapendwa? Vyote. Hauwezi ukatembea kwenye madhabahu ukaenda mikono yako ikiwa mitupu, na uwezi ukatoa unavyotaka. Kama ni fungu la 10 ni la vitu vyote. Hebu tuende mbele kidogo.
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu,
Mfalme wa Sodoma akamwambia Abrahamu,
nipe mimi hao watu.
nipe mimi hao watu. Tulia tu sasa, nenda fungu la 23 pale, maana nataka niende kwa mujibu wa wakati ulio mbele yangu.
23. Ya kuwa sitatwaa uzi wala gidamu
Ya kuwa Ibrahimu akasema, hata mimi nimetoa msaada, nimetumia jeshi langu, nimetumia gharama na sadaka nimetoa, zaka nimetoa, hata vitu vyako wewe mfalme wa Sodoma sitachukua.
wala gidamu wala kiatu
Akamwambia, sichukui uzi wala gidamu wala kiatu wala chochote sitachukua, usije ukasema kwamba nimemtajirisha Abrahamu,
wala chochote kilicho chako, usije ukasema nimemtajirisha Abrahamu, isipokuwa hivyo walivyokula vijana
isipokuwa vile vijana walivyokula wakati wanapigana
na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri na Eshkoli na Mamre, na watwae wao sehemu zao.
na sehemu za watu waliokwenda nami, yaani Aneri, sawa sawa, na watoe wao sehemu zao. Jamani, Bwana asifiwe. Akatoa msaada, lakini akatoa zaka, lakini Mungu akambariki. Hiyo ni hatua ya 6 pale alipomuua, alipopiga jeshi la Kedorlaoma. Kwa hiyo madhabahu alikutana na Mungu katika bonde la Sodoma, na hiyo ndiyo madhabahu namba 5. Hapo alipokutana na Mungu mwenyewe na Mungu akambariki. Tunaona anatoa fungu la ngapi?
La 10.
La 10. Kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo ni namba 5 anatoa. Kwa sababu ninakupeleka tena kule kwenye miisho na tumebakiwa na madhabahu kama mbili, natamani tu sasa uende sura ya 18 fungu la 5. Mwanzo ni ile ile 18 fungu la 5. Kusoma maandiko ni kuelewa njia.
Neno la Mungu linasema, nami nitaleta chakula kidogo
Soma pale msomaji. Nami nitaleta chakula kidogo.
mkaburudishe moyo,
Anamwambia malaika na wale wageni watatu, mkaburudishe moyo, baadaye muendelee.
baadaye muendelee. Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Iwapo mmemjia mtumwa wenu.
Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema.
Wakasema haya, fanya kama ulivyokusudia.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani kwa Sara, akasema, himiza vipimo vitatu vya unga safi, ukande, fanye mikate.
Basi Ibrahimu akaenda hima hemani. Ndio, ndio, sawa, ukande ufanye mikate.
Ibrahimu akapiga mbio kwenda
Ibrahimu akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama.
kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini.
Tulia tu pale, kwa kuwa sasa tumejua wamepika chakula kikaiva, wakala. Baada ya chakula, fungu la 10.
Fungu la 10 anasema,
Fungu la 10 Biblia inasema akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama Ibrahimu, Sara mkeo atapata mtoto, na jinsia iko wazi ya kiume.
akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Sara akafikia mlangoni pa hema iliyokuwako nyuma yake. Tulia tu hapo. Unajua, unapoendelea kutembea mbele na maisha ya madhabahu, Mungu atakutokea. Nimesema Mungu atakutokea, atakupa vitu, na kuna vile ambavyo watu walijua kwamba huwezi kuvipokea, vile ambavyo vimekaa kwa muda mrefu. Ninakutia moyo mchana wa leo, hata kama hali yako haiendi vizuri, hata kama mambo yako ni mabaya, usitoke madhabahuni. Nimesema usitoke madhabahuni. Ibrahimu alikuwa haoni nuru ya mtoto aliyeahidiwa, taifa kubwa aliloahidiwa. Ametoa madhabahu ya kwanza, hakuna kitu. Madhabahu ya pili hakuna kitu. Madhabahu ya tatu hakuna kitu. Madhabahu ya nne hakuna kitu. Madhabahu ya tano hakuna kitu. Madhabahu haya ambayo yamekuwa ya nne, sasa ya tano ametoa. Hapo Mungu akamtamkia, it is not that long, sio mbali. Mwakani majira kama haya unapata mtoto tena wa kiume. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kuna watu wanatoka madhabahuni, wanapona wameumwa kwa muda mrefu hawajapona, wanapona mambo yamekuwa magumu kwa muda mrefu, kwa sababu mchana umesonga na muda wetu umekimbia. Niko hapa kuambia watu wa Mungu hapa Kitale, na nikiwaambia watu wa Mungu hapa Amazing Discovery, don't go out of the altar, hata kama ulioomba bado hayajajibiwa. Nimesema hata kama ulioomba hayajajibiwa, usitoke madhabahuni. Saa itafika. Ninasema tena, saa itafika. Kama Ibrahimu amesubiri miaka 25, kama yule aliyesubiri miaka 38, kama yule aliyetokwa damu kwa miaka 12, walipokutwa madhabahuni, Mungu alifanya miujiza. Dada, usitoke madhabahuni. Usiamue kuolewa na yeyote. Usikane imani. Usipoteze mwangaza. Mama, hujapata mtoto, endelea kung'ang'ania kwenye madhabahu. Maisha yako ni magumu, hujapata kazi, usitoke nje ya madhabahu. Kaa miguuni pa Kristo. Hata hivyo ni kile ambacho unaomba hujapokea, lakini kuna vingine ambavyo Mungu bado ametenda katika maisha yako. Ibrahimu akijua kwamba Mungu amempa vyote, amempa utajiri, lakini ahadi ya mtoto haijakamilika, hakuacha kubaki madhabahuni. Ninaelewa kwamba tunaenda katika miisho hii. Ibrahimu amewekewa, anapewa ahadi. Angalia hili sasa. Sara akacheka. Jamani, Sara akafanyaje? Hivi niko na nyinyi? Sara akafanyaje? Wapendwa, Sara akafanyaje? Unajua unaweza ukawa madhabahuni lakini imani yako bado haijakuwa. Usiogope. The longer you stay to the altar, the healthier shall be your faith. Ndipo Ibrahimu akiwa ameahidiwa, amepokea, Sara amecheka, anasema sikucheka. Naomba usome fungu la 15.
Fungu la 15 anasema,
Anasema
akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Akakana akasema sikucheka. Ndio maana aliogopa. Fungu la 14 sasa hapa juu yake.
14 anasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
14 akasema, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Kwa muhula wake nitakurudia.
Kwa muhula wake atakurudia. Swali ni hili, atakapokuja kwa muda aliyoupanga atakukuta wapi? Am I asking somebody a question? Nauliza, atakapokuja kwa muda wake aliyoupanga atakukuta wapi? Je, utakuwa madhabahuni au nje ya madhabahu? Ombi langu ni hili, mkutano mzima mwaka huu unapoisha, tubaki madhabahuni. Nasema tubaki madhabahuni. Wapendwa, tubaki madhabahuni. Fungu madhabahu yetu ya mwisho ambayo tunayaangalia katika mchana wa leo, ambayo yamebeba hitimisho la nguvu katika mikutano hii, na ningetamani kama ulikuwa bado hujanifuatilia utaenda nami katika ile sura ya 22. Baadaye wale ambao wanafuatilia maandiko, sura ya 21 hata fungu la 6, Abrahamu akamwambia Sara, akaimba wimbo akasema, Bwana amenifanyia kicheko na kila atakayesikia atacheka pamoja nami, maana Mungu alimkumbuka kama alivyomwahidi. Fungu la sura ya 22, naomba usome fungu la 9. Sasa Sara yupo na Isaka amekuwa mkubwa, nini kinaendelea? Fungu la 9 sura ya 22.
Fungu la 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu, Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanao.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe akamweka.
Tulia pale. Baada ya kuwa ametembea na Mungu, amemuona Mungu katika madhabahu mbalimbali, zamu hii Mungu anamwambia hata mtoto ambaye nimekupa ninamtaka. Na kuuliza swali, Mungu anapotaka kitu alichokupa utampatia au utamnyima? Utampa ama utamkwepa? Ukiwa madhabahuni, Ibrahimu anakuja na Isaka kwenye madhabahu. Na ndio mchana huu tunafunga hotuba hii nikiwaambia watu, Mungu kuna muda atakupa vyote, utaenda madhabahuni, lakini kuna muda atakutaka wewe mwenyewe uje madhabahuni. Nimesema atakutaka wewe mwenyewe uje madhabahuni. Hapa ndipo tunajenga hitimisho fungu la 15, msomaji, sura ni ile ile ya 22.
Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu
Neno la Bwana linasema, malaika wa Bwana akamjia Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akamwambia, sasa Ibrahimu, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mtoto wako, mwana wako wa pekee, katika kukubariki ninasema Ibrahimu, nitakubariki.
mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Amina.
Aha.
Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako
Na katika kukuzidisha nitauzidisha uzao wako. Maana yake hutaishia kwa Isaka peke yake. Twende kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako wako na katika uzao wako
Na katika uzao wako Abrahamu, mataifa yote ikiwemo Kenya watajibarikia.
mataifa yote watabarikia. Jibariki. Amina.
Jamani, Bwana asifiwe. Tendo la Ibrahimu limeleta baraka mpaka kwetu. Kwa hiyo sioni haya kusema wewe ni mbarikiwa. Nasema wewe ni mbarikiwa. Ibrahimu baba wa imani ametenda tendo hili, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya Ibrahimu, maana hakumzuilia mtoto wake vile ambavyo mbingu hazikumzuilia Yesu kwa ajili yetu. Nasema vile ambavyo mbingu hazikumzuilia Yesu kwa ajili yetu. Na kwa hiyo, kwa sababu mbingu zimemtoa mwanaye Yesu, natangaza hata wewe umebarikiwa. Kinachotakiwa ni nini? Kaa madhabahuni.
Nasema kaa madhabahuni. Hii ndiyo ambayo ninapotaka kuialika Burka, natamani nisome hili fungu. Burka ukijiandaa kisaikolojia, sasa soma hapa na kupeleka Wagalatia, ondoka kwenye kitabu cha Mwanzo ili sasa uone kwamba hata Kenya, hata Kitale, hata Amazing Discovery, hata kaunti ya Trans Nzoia, wote ni wabarikiwa. Na kanuni ni hii, LWC, ni kutembea katika imani ya baba yetu Ibrahim. Nasema kanuni ni hii, kutembea kwenye kanuni ya baba yetu Ibrahim, yeye aliyetuonyesha mfano wa maisha ya baraka na madhabahu. Nimesema Galatia sura ya 3, soma fungu la 6 hadi la 9. Kanyaga twende kwa haraka msomaji.
Neno la Bwana linasema
Nitawaita wanakwaya hivi punde mimi mwenyewe. Sawa, ndio?
kama vile Ibrahimu
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu, kanisa liseme amina.
alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Amina.
Oho bro, wewe unaenda na mimi tunamaliza sasa. Hebu rudi tena.
Kama vile Ibrahimu
Kama vile Ibrahimu alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki.
alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi
Fahamuni watu wa Kitale basi, Kenya yote ijue basi, wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Wale walio na imani hao ndio wana wa Ibrahimu.
Amina.
Nasema hao ndio wana wa Ibrahimu. Imani hiyo ni ipi? Ni imani ya Ibrahimu, imani ya madhabahu. Nenda mbele, fungu la 7 msomaji.
Fungu la 8.
Fungu la 8 sasa, kumradhi.
Na andiko kwa vile lilivyo tangu zamani
Na andiko kama vile lilivyosema tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani.
kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Lilihubiri
Wewe umekosea, soma vizuri hapo, ndio uko sawa.
Lilimhubiri Ibrahimu
Lilimhubiri Ibrahim kusema habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
habari njema zamani, kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa.
Jamani, watabarikiwa. Nini kimefanya tumebarikiwa? Fungu la 13 na 14. Nini kimefanya tumebarikiwa?
Anasema Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Ndio, Kristo alitukomboa katika laana ya torati.
kwa
Kanisa liseme amina. Nasema Kristo alitukomboa kwenye laana ya torati. Wapendwa, tumekombolewa kwenye laana ya torati. Ndio, kwa kuwa alifanywa laana Kristo kwa ajili yetu.
kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwae chini ya mti, ili kwamba hapo ndio nilitaka upasome kwa madaa, ili kwamba
Ibrahimu
baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa yote katika Yesu Kristo.
iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo.
Kanisa liseme amina.
Amina.
Jamani, baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa.
Yote
Oho, mataifa.
yote
Nasema mataifa kwa njia ya nani?
yote. Yesu Kristo.
Jamani, kwa njia ya nani?
Yesu Kristo.
Mwambie jirani yako, kwa njia ya Kristo wewe ni mbarikiwa.
Kwa njia ya Kristo wewe ni mbarikiwa.
Mbona umemwambia kichovu hivyo na tunaaga kambi? Mwambie kwa njia ya Kristo wewe ni mbarikiwa. Mwambie laana zote zilifutwa msalabani. Hamjawahi kusikia wahubiri wanahubiri sasa hivi kwamba kuna sadaka ya laana? Waambie hawawezi. Nasema waambie hawawezi. Sa hiyo laana ilishaondolewa long time ago at the cross. Wakikwambia umelaaniwa, waambie mimi ningelaaniwa kama sijampokea Yesu. Ila kama nina Yesu, I am no longer cursed. I am a blessed woman. I am a blessed man. I am blessed. Nasema umebarikiwa. Jamani, nasema umebarikiwa. Baraka zote za Ibrahim tunazo. Nasema tunazo.
Laana zote zimebebwa na Kristo. Kupitia Kristo Kitale imebarikiwa, Kenya imebarikiwa, Afrika imebarikiwa, ulimwengu umebarikiwa. O Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Kwa hiyo kuanzia leo unifunze nikupende, nikuandame kote, moyo wangu kila saa ujae furaha na tumaini. Nitakushukuru kila utakachotenda. Oh, na I declare before thee, we are all blessed. Nasema wote tumebarikiwa. Wapendwa, shetani hapendi hili. Ni wangapi mchana wale wanasema ninajiachia mikononi mwa Kristo? Nimejua kwamba mimi ni mbarikiwa. Baraka za Ibrahimu ni zangu. Laana zote ziliachwa msalabani, lakini nachagua kutembea kwenye madhabahu. Kwa nini usinyoshe mkono wako? Mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza. Asante kwa wewe uliyeniunga mkono. Wewe na wewe na wewe ni wa pili. Simama sasa. Kwaya karibu. Kwaya karibu. Wakati kwaya inaimba, ndipo lile beti la kwanza na la pili. Wakati wanaliimba nitakuwa naita wito na sitachukua wakati tena. Natamani kuacha ground hii, maana makambi yameisha. Njoni tu kwa haraka. Njoni tu kwanza kwa haraka, wakati huu ambao tunaenda kuomba na wimbo ambao utaenda kuimbwa. Napenda wimbo huu ambao nimekuwa nikiuomba sana. God is bigger than any mountain. God is bigger than any mountain. Mna nyimbo nyingi nazipenda, lakini acheni muimbe tena wimbo huo mchana wa leo. Kwa aliyebarikiwa, kwa anayetembea na Mungu, God is bigger than any mountain. God is bigger than any mountain. Kwa sababu nimeona kwamba mmesimama na mtachoka, niwarudishe chini mketi. Wimbo huo naona utakuja na ile beti la pili, nitawaambia wote tusimame tukija, lakini umesimama kwa ishara kwamba umepokea baraka za Bwana. Jamani, umepokea baraka za Bwana. Wewe ni mbarikiwa. Nasema wewe ni mbarikiwa. Nilikuwa nasema wewe ni mbarikiwa. Ukisema amina ndio umepokea hivyo, wewe ni mbarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Mgeukie tena jirani, alikuwa hajaelewa ule mwanzo, mwambie wewe ni mbarikiwa. Mwambie wewe ni mbarikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Ikitokea umesahau nilikuja makambi haya na ukasema nimesahau jina la pastor, sema Pastor Mbarikiwa alikuja. Pastor nani? Hiyo mimi ndo napenda. Bwana awabariki. Kwaya karibu. Mbarikiwa. Watu wameteswa na maombi ya kimlipuko, wameteswa na kuambiwa leo ni siku ya baraka. Baraka hazianzi kama mlipuko, ni maamuzi ya kutembea na Bwana. Nasema ni maamuzi ya kutembea na Bwana. That's what the Bible teaches. Ndio maana nitawaambia kwaya inapokuwa imejipanga, wale wote wanaokaa madhabahuni humo kuna zaka na sadaka, humo kuna maandiko, na ndipo mission yetu ya kazi ya Mungu inatimizwa na wale ambao daima wako madhabahuni. Na ni wachache mno wanaotoa sadaka na zaka, lakini no wonder makanisa yanazaliwa, no wonder watu wanabatizwa. Ni wewe tu umebaki kuja madhabahuni. Welcome choir as we conclude. As we conclude. Barikiwa na maisha ya madhabahu.
Bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I cannot see. Bigger
All my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I cannot. Oh, my Lord is bigger than all problems, bigger than anything.
God is bigger. The blessed ones will experience his bigness.
I cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger
God is bigger than any mountain that you cannot not see. Ninajua umepita kwenye milima kama ya Ibrahimu kwa miaka mingi, lakini ahadi ya Mungu ni ile ile. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa. Ilichukua miaka 25 lakini baraka zilifika.
Shadows across my path. God is bigger than any mountain that I can or cannot. Bigger than all confusions, is bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. Bigger than all my
God is bigger.
Bigger than anything. God is
Trust in him, he's so bigger.
I cannot see. Bigger than all my questions, bigger than anything. God is bigger than any mountain that I
That I cannot not see.
My Lord is bigger than all my problems, bigger than anything. God is bigger than any mountain I cannot see. Bigger than all
We are about to pray this afternoon.
bigger than anything.
But God is bigger than anything
Mountain that I
that you cannot not see. Ikiwa unasema Mungu, wewe ni mkubwa kuliko maswali nilionayo, kuliko tatizo nililonalo, ila nimejua unaniita madhabahuni mwako. Ninakutia moyo, kaa madhabahuni, iwe Mungu ameshatenda au bado, kaa madhabahuni pake. Anaweza kuliko swali lolote, anaweza kuliko chochote unachofikiri, yeye anaweza.
What a friend we have in Jesus, everything to God in prayer. What a privilege to carry everything to God in prayer. Bigger than all confusions, He's bigger than anything. God is bigger than any mountain that I can or cannot see. My Lord is bigger than all my problems, bigger than anything. God is
God is bigger than anything.
I cannot
And if you say that God is bigger than anything, I call upon everybody to stand.
all my Anything.
Sasa ninaita kila mtu asimame na ajitahidi kupiga hatua za imani.
Any mountain.
Hata mimi niko kwenye jua kama hili, na kutia moyo utembee, ili twende kwenye madhabahu. Maisha ya mbarikiwa na madhabahu. Unasema, Bwana, mimi ni mbarikiwa, nitakwenda madhabahuni, kwani jua hili ni nini mbele zake? Tembea uje, tembea uje, tembea sasa uje. Unasema, Bwana, wewe ni mkubwa kuliko chochote. Ninawaita vijana, ninaita wazee walio ndani ya kanisa, walio nje ya kanisa, walio juu. Tii sauti ya Bwana utembee. Huyu Mungu ni mkubwa sana, anazidi vitu vyote, anazidi vitu vyote. God is bigger than any mountain. Kila mmoja atembee kwa imani, Tutakufa kwa jua la dakika chache hili, ila litafanyika kuwa dawa ya uponyaji wako. God is bigger than anything. Maisha yambarikiwa na madhabahu. I call upon those who have not even made a single step kutembea na kuja kwa Bwana wao. It is not me calling, it is God calling. Ni Mungu anawaita katika wito kama huu. Poleni wanakwaya, najua vyombo vimewajeruhi, lakini bado tumesikia ujumbe. Bwana ni mkubwa kuliko mlima wowote. Jamani, Bwana ni mkubwa kuliko mlima wowote. Mchana wa leo, wakati nitaenda kumuita mwenyekiti wetu kutuombea, na wakati ninafanya maamuzi ya kutaka kumuita kuja hapa, ninaomba nikuulize swali. Umetembea nje ya madhabahu kwa miaka mingapi? Wakati mwingine ulijikuta umekuja madhabahuni alafu tena ukaondoka madhabahuni. Lakini nataka niwatangazie kwamba maisha ya madhabahu ni maisha ya kukabidhi kila kitu na sisi wenyewe mbele za Bwana. Ni kumpa Mungu wetu heshima ya kipekee. Ni kutembea sawasawa na neno lake. Tumejifunza hapo wiki nzima maisha ya Timothy. Tumejifunza hapo wiki nzima namna ya kujikita kwenye maandiko. Ni madhabahuni watu wanasikia neno la Bwana. Ni madhabahuni watu wanapokea nyimbo za shangwe na toba. Ni madhabahuni watu wataleta sadaka zao. Ni madhabahuni watu wataomba na kujibiwa. Inawaita come back to the altar. Kuwa na maisha ya madhabahu. Nimesema tena, kuwa na maisha ya madhabahu. Utaenda kusoma mwenyewe Deuteronomy 16:16 to 17. Hata wana wa Israeli katika sikukuu kama hizi walitembea wakaja wakiwa wamebarikiwa, na ndipo walimtolea kila mmoja kwa kadiri ya moyo wake. Ninaomba niseme katika mchana wa jua kama hili, usitembee nje ya madhabahu. Ninarudia tena kwa kumaanisha, usitembee nje ya madhabahu. Ndoa yako ilete madhabahuni, maisha yako yalete madhabahuni, watoto wako wawe madhabahuni. Humo kuna usalama. Akija atatukuta kwenye madhabahu. Nimesema atatukuta kwenye madhabahu. Imani ya Ibrahim ndiyo imani yetu, na baraka za Ibrahim Kristo amezirejesha. Ninataka nitoe wito wa kipekee mchana wa leo, maana sitapenda usimame muda mrefu. Tumeshasikiza neno la Mungu kwa namna ya kipekee, na Mungu ameshindwa kujizuia. Amenitumia kutembea katika barabara yote hiyo mpaka kufika kwa Kristo ambaye ameondoa laana yote. Sasa mchana wa leo, ikiwa kuna mtu mmoja ambaye ana miaka kuanzia 13 kwenda mbele, hajawahi kubatizwa, au alibatizwa akatoka nje ya madhabahu, anasema mchungaji, nimeona maisha nje ya madhabahu hayana tumaini, na mimi ningependa mchana wa leo Bwana anipokee na mimi niingie kwenye madhabahu, na kama nilitoka nirudi tena kwenye madhabahu. Na umo kwenye madhabahu tulijifunza kuna neno la kweli. Ikiwa unasema hivyo, wakati watakatifu wamesimama na Bwana ameamua kutuliza kidogo jua kwa ajili yako ili ujitoe, ninatoa wito wa kipekee. I expect all pastors to be here. Thank you. Ikiwa unasema kwamba unatamani kubatizwa, kwa nini usitembee sasa? Hujawahi kujitoa kati ya makambi haya, leo unajitoa au umewahi kujitoa, na tutafanya ubatizo. Wengine watabatizwa hata leo. Kuna mwingine alikuja akasema anataka ubatizo hata kesho, tutakubatiza. Tembea. Ulijitoa kwenye makambi ya watoto, hujawahi kujitoa, unatamani kujitoa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Hata na maiki na zenyewe zinakwama. Tembea sasa, tembea sasa, tembea sasa. Mungu anakuita, anakuita kipekee, anakuita kipekee. Mungu akubariki sana.
Mungu anakuita pekee, hata kama maiki imezima, anakuita njoo, anakuita njoo dada, njoo kaka, tembea uje. Ulikuwa kwenye madhabahu, nje ya madhabahu kwa muda mrefu, una umri wa kubatizwa, ulitoka nje ya madhabahu, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Yesu anakuita, tembea. Mungu akubariki sana. Hata kama maiki imezima, bado Yesu anaita, tembea uje. Mungu akubariki dada, njoo madhabahuni. Utakumbuka kwamba hata vyombo vilizima, Bwana akaniita, tembea uje, tembea uje.
Amina.
Usiache kuja, njoo madhabahuni, tembea uje. Hata kama maiki itazima, tembea uje.
Amina.
Na kutia moyo, tembea uje. Nilikuwa nasema tembea uje. Bwana anakuita madhabahuni, wewe dada, wewe kaka, tembea uje mamangu, tembea uje babangu. Sijajua ulikotoka, tembea uje. Mungu awabariki, Mungu awabariki sana, asante sana. Oh, jina la Bwana lipewe sifa. Tembea uje, tembea uje.
Amen. Amina.
Hata mitambo ingezima. Kuhusu kukuita madhabahuni, ningekuita hata ndio pumzi yangu ikome. Nitakuita tu, nitakuita tu. Tembea uje.
Amen.
Ninasema tembea uje dada, tembea uje kaka. Kuna wale ambao bado wanafikiria, mama yangu tembea, usiogope macho ya watu. Dada yangu tembea, ulirudi nyuma, ulikuwa nje ya madhabahu, unatamani Kristo akuite. Tembea, tembea, tembea. Naona vijana wetu wenye umri wa kubatizwa bado wanafikiria, wangewekewa hela za Kenya 100,000 wakaambiwa waziokote, wasingesema sijajiandaa, wangeokota saa ile ile. Hii ni zaidi ya fedha. Tembea uje, tembea uje. Hakuna emergency kwenye wito wa kujitoa. Tembea. Waimbaji, nilitegemea mwanzishe kawimbo kadogo kadogo hivi. Nilikotoka kabisa, sasa narudi. Nilipotoka sasa nikakawe. Tembea rafiki yangu, narudi daima. Tembea rafiki yangu, jua likiwa linachoma, dada tembea, hata kama uko kule nyuma. Kaka tembea, hata kama uko katikati. Mama yangu tembea, usiogope, tembea. Njoo, njoo, na kutia moyo, tembea. Nimegundua wimbo sasa mnaimba Tanzania kivyenu, Kenya kivyenu, na Mungu ni mmoja. Nimekombolewa na Yesu na sasa ningekuita dadangu tembea, ambasada tembea, kijana tembea. Ukiona Mungu ameita kwa wimbo namna hii, anakuambia katikati ya jua kali, mama njoo, baba njoo, kijana njoo, tembea. Kombolewa na kombolewa. Tembea dada, tembea dada. Wamejitoa wengine, bado wewe, bado wewe, bado wewe, tembea. Oh, be blessed my sister, tembea. Bado wewe. Wanaweza kufanya maamuzi katika umri kama huu, wakasema Bwana nakuhitaji, Yesu wangu nakuhitaji. Nakumbuka nikibatizwa na miaka 12 tu, na sijamwacha Bwana, nimemuona katika maisha yangu. Tembea rafiki yangu. Nafurahi kupita. Tembea kwa maamuzi yako mwenyewe, tembea kwa maamuzi yako mwenyewe.